Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Kichere amekabidhiwa rasmi ofisi na mtangulizi wake Profesa Musa Assad na kusema atafanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria, kanuni na utaratibu wa ukaguzi kwa kuhakikisha fedha za umma hazichelewi. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu ana taarifa zaidi.
Kuna ripoti moja ya Human Resources Policy na ripoti moja ya ukaguzi.
Ni sehemu ya makabidhiano ya nyaraka muhimu unaofanywa na mdhibiti mkuu na mkaguzi wa hesabu za serikali mstaafu Profesa Musa Assad katika ofisi kuu ya taifa ya ukaguzi jijini Dar es Salaam, ambapo mara baada ya kupokea ofisi hiyo mdhibiti na mkaguzi mkuu mpya Bwana Kichere akaanza kwa kutoa onyo
Kazi mamlaka ya mapato. Najua ugumu wa kukusanya mapato. Nikuja kulinda mapato nitayalinda kwa wivu mkubwa sana. Sitakuwa na sivile katika watu ambao wanatumia mapato ya serikali vibaya. Nitawaripoti ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini pia tutaweka tuweze kutoa mawazo ambayo yataimarisha ile mifumo yetu kwa maana ya controls, mambo yaweze kwenda vizuri.
kuhusu kufanya kazi kwa ushirikiano na mihimili mingine ikiwemo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Kichere amesema
Lakini mimi niseme tu nitaendeleza mahusiano mazuri. Kama kulikuwa na kulegalega kwa mahusiano, lazima imarike kati ya bunge na CAG, kwa sababu huwezi ukafanya kazi bila kufanya kazi na bunge. Bunge limepewa kazi ya kuangalia serikali. Kazi yake ni kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Na kwa kusimamia hivyo, bunge haliendi kufanya hiyo kazi. Kazi anayofanya ni CAG.
Profesa Musa Assad aliyemaliza muda wake kwa kipindi cha miaka 5 akijibu maswali machache ya waandishi wa habari kuhusu hatima yake baada ya kukabidhi ofisi. Je, nini anatarajia kukifanya kwa sasa?
Mimi kwa kweli kichwani kwangu I'm a peasant. Yaani ni mtu ambaye miaka yote napenda nipande bamia, nilisimamie liote, nivune bamia langu, niingie jikoni nile. I get pride out of activities za namna hiyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimeingia ingia sana katika ukulima kulima. Kwa hiyo tuna maeneo mawili, na kwa kweli kama miezi miwili iliyopita nimeanza kuwekeza sana katika kilimo. Kwa hiyo ninachofikiria sasa hivi immediately ni kwenda shamba na kupumzika kule na kufanya kazi zangu za shamba. Wakinihitaji watu wa mjini nitapigiwa simu, nitakuja kufanya kazi zangu.
Ni ofisi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambazo zipo katikati ya jiji la Dar es Salaam ambazo zinatoa fursa kwa mdhibiti huyu mpya sasa Bwana Charles Kichere kuweza kuanza kazi zake upya mara baada ya kukabidhiwa ofisi rasmi siku ya leo na mdhibiti na mkaguzi mkuu aliyopita Profesa Musa Assad. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.